Asante mama mwenyekiti kwa salamu hizo za mwaka mpya ambazo zinabeba mipango, malengo na matarajio yetu kwa mwaka wa 2022. Basi mipango hiyo inahitaji pia kumwomba Mwenyezi Mungu, lakini inahitaji zaidi kujitolea. Uliposema kanisa letu linatimiza miaka 120 tangu kubarikiwa. Kwa hiyo kuna tofauti ya kutabarukiwa na kubarikiwa. Kutabarukiwa mwaka huu, mwaka jana. Tuanze kuzoea. Mwaka jana ndio ilitimiza miaka 113. Lakini lilipobarikiwa, manake kutabarukiwa kanisa lilishaanza kutumika. Sasa uliposema inatimiza miaka 120, sijui kama ni mimi peke yangu, lakini nimeona makofi yametoka zaidi pale kwenye nani, upande wa kwaya. Sasa sijui na wao walipiga makofi. Katika mtazamo wangu ni kwamba miaka 120 kwa hakika tutaweka maturubai. Ndio maana na mimi nilipiga makofi nikijua kumbe ilikuwa ni kwa sababu hiyo. Lakini alichokuwa anasisitiza mama mwenyekiti, kwanza tu nani, anaposema mwakani anamaanisha muda mfupi uliobaki. Manake sio turubai, kwanza tupambe kisha sherekee. Kwa hivi kama ni makofi hayo ni ya kuitikia majitoleo, lakini sio kufikiria turubai. Ndugu zangu, basi tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie moyo wa kujitolea. Sijui kuna wakati ukiitwa Father, kuna mzigo huku nje unakuja kupokea tu, unaweka ndani, unajua muumini ameleta. Lakini juzi niliambiwa Father, kuna kitimoto, nikatoka mbio nikaambiwa kilo shilingi 11,000. Ndugu zangu, mpende kujitolea kama familia kwa ajili ya kanisa. Itokee tu mmekaa kama familia, kama mtu binafsi, mbali na utaratibu wa kulipa zaka, taratibu huu unaoeleza juu ya kutunza kanisa hili. Ndugu zangu, ukarabati wa kanisa kuu, ukiongelea tu kitu kimojawapo, ni kama vile unafikiria juu ya kujenga kanisa jingine. Ukarabati wa kanisa kuu hili mara nyingi ni wa gharama kubwa, na hivi ni kwa sababu pia ya ukubwa, thamani na uzuri wa kanisa hili. Na hivi tunazidi kuwaomba Mwenyezi Mungu anavyowabariki, mlitunze kanisa hili, mlilinde kanisa hili, na litaendelea kuwabariki kanisa hili. Pili, wiki iliyopita Simba walitupatia zawadi ya Christmas, na Yanga jana wakaiga, na wenyewe wametupatia zawadi ya mwaka mpya. Tunawashukuru hivyo hivyo. Ndugu zangu, tunapoanza mwaka tuige yaliyo mazuri, tuige yaliyo mema. Kuna wengine tunaishi tu kwa kuiga lolote kutoka kwa mwingine, kwa kurithi lolote kutoka kwa mwingine. Na wengine tumekuwa na wepesi wa kuiga yaliyo maovu, na pengine hata mema ya wengine hatuyaoni. Nuru imetuzukia, Mwokozi amezaliwa, mwangaza wake utujalie kuiga yaliyo mema. Lakini kwa nuru hiyo ujaliwe kuangazia wenzako yaliyo mema. Tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu furaha yetu isififishwe Na jaribio lolote katika maisha yetu kwa mwaka mzima. Herini ya mwaka mpya 2022.